Mechi ya leo kushinda hizo goli 4 imekuwa sijapenda. Ateba jitafakari, Munta ajitafakari kwa sababu miongoni mwa watu ambao wamefanya vibaya, wamecheza mpira wa ovyo, Ateba pamoja na Seven Munta.
Bwana, uko na shabiki Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh fresh.
Mambo yanaenda?
Nipo poa sana.
Bwana, leo Simba ushindi wao umeonaje?
Ushindi wao sijauona, nimeusikia. Nilikuja kwa niaba kuangalia mpira ila katika mizunguko hapa na pale nimechelewea njiani, si unajua Dar es Salaam nini, mazingira ya foleni nini, nimechelewea njiani. Kwa hiyo nafika mpira ushafanyaje?
Umeisha.
Umeshaisha. Kwa hiyo matokeo yenyewe nimepewa tu, nimeambiwa kwa Simba ameshinda goli kadhaa.
Kwa hiyo namna ambavyo umeona mchezo kama ulivyosikia, ni halali Simba kushinda goli 4 dhidi ya timu hii?
Sina uhakika, siwezi kusema halali au si halali. Najua kuwa magoli yao yanakuwa ya mchongo. Siwezi kusema kuwa ushindi waliopata sio halali kwa sababu mimi mpira sijaangalia na wala sijasikiliza, ila nilikuwa na lengo la kuangalia mpira.
Bwana,
Wewe ulikuja kumwangalia mai wako
Nilikuja kumfuata mai wangu, na sio hapa tu, nilimfuata hadi Bunju. Mai wangu amenikimbia.
Kwa nini?
Mai wangu amenikimbia.
Bwana, kwa nini mnaenda mpaka Uzi?
Tulikuwa tuna Losto, tulikuwa tuna Amunae, tulikuwa tuna Ugwadu naye mzee, tulishakula vitu. Yaani tulikuwa tunamfumua vibaya mno. Hawashukuru bodi ya ligi, hawashukuru tena bwana, umshukuru bodi, yani ushukuru wamekuokoa.
Bwana, bwana, anasema nyinyi mlituma bouncer pale, mwazie Simba siingie uwanjani.
Hamna, hapana. Unajua kila kitu kina utaratibu wake, umenisoma? Kwanza hakuna hata dabi moja. Mimi nimefuatilia na nimeulizia. Mimi ni mtoto mdogo sawa, lakini nimeulizia hadi kwa wazee, watu ambao wamenizidi umri, watu ambao wamewahi kuzaliwa, yani wamewahi kuliona jua kabla yangu mimi, sawa. Wanasema hakuna hata dabi moja wamewahi kufanya mazoezi, labda kusema labda mechi iliyopita sisi tulikuwa sisi ndo wenyeji, walikuwa ndo wenyeji, hatujaenda kufanya mazoezi ya mwisho pale, na hakuna dabi hiyo iliyotokea. Hawa ndo wameileta hao.
kwa sababu ni uwanja wote mnaotumia ule
Ehe, huyu uwanja ule pale wa kwa Mkapa huyu anaujua vizuri, mimi naujua vizuri, kuna haja gani? Na ile pale ni dabi, kuna haja gani? Hakuna haja hiyo. Huyu ametukimbia, alishajua moja kwa moja. Tarehe 5 alipigwa 5 na hii tarehe 8 anakula ngapi? Ana 8 kavu mzee, zilikuwa 8. Sio kwamba nakutania mzee.
We. Lakini wanasema wao wangeingia pale uwanjani kufanya mazoezi nyingi kula 7 bila wanasema.
Hapana, hapana. Kwanza hawajazuiwa na Yanga. Huyu alijua. Hajazuiwa bwana, hujazuiwa na aliyezuia ni msimamizi wa nini pale wa uwanja, meneja wa uwanja ndio alozuia hapa, kwa sababu hana taarifa kwa Simba pale anaenda kufanyaje?
wa uwanja, meneja fanya mazoezi
Kufanya mazoezi ya mwisho bwana, anaogopa.
sahihi sahihi.
Ehe,
Hapana. Sisi wametuzuia bodyguard wa mabodyguard ambao ni kikundi cha wauni, sawa, kwa sababu wao ndio walikuwa pale katika mchezo katika uwanja, sawa. Huyo meneja hakuwa katika uwanja. Meneja kapigiwa simu, sawa, bwana tumezuiliwa, akasema kwamba mimi sina taarifa zenu. Angalia tofauti. Kwa hiyo sasa meneja hakuwa pale uwanjani. Meneja kapigiwa simu, sawa. Alipopigiwa simu akaambiwa tuko Simba tunazuiliwa, akasema ni sawa, sina taarifa zenu. Maana yake nini? Kwamba wale waliokopo pale waliozuia Simba sio meneja. Waliokopo pale kuzuia Simba ni nani? Ni bodyguard. Ni hizo bodyguard hizo ni vikundi vya uni vya Yanga.
Ndugu waandishi wa habari, kila
Bwana, kuna issue moja juu ya eti nyinyi eti mmeona mbuzi ndani ya basi la Simba. Hizo habari za kweli?
mimi sijakuwepo, ila hizo taarifa zinasikika na zinaongelewa. Kinachoongelewa basi kipo. Watu wote waliokuwepo pale, hadi waandishi wa habari, yani kila mtu aliyekuwepo pale anakuambia kabisa walikuja mbuzi na viimolo, yani viimolo vijitu sio masiala. Watu hawajulikani sura, hawajulikani mgongo, hawajulikani kichogo, walikuwepo ndani ya basi. Hakuja kuwa na Mpanzu, hakuja kuwa na Kibu, hakuja kuwa na Kamara mule ndani, wala Ahmed Ally hakuwepo.
Bwana, wanasema tena dabi lazima ichezwe.
Dabi hapana, watacheza wao wenyewe hapana.
Watasema wanawataka nyinyi.
Sisi msimamo wetu upo pale pale, na kiongozi wowote wa Yanga atakayepeleka timu au labda wametoa mbarua wao, sijui wamepanga siku ya timu iende uwanjani, atakayepeleka timu basi ndio siku yake ya kazi imeishia hapo. Yani tunamfukuza kazi, sisi ndio tumemweka pale na sisi ndio tunamfukuza kazi.
Bwana,
Sisi dabi yetu ilikuwa tarehe 8, hawajakuja uwanjani. Kinachotakiwa wafuate kanuni. Pointi 3 washuke daraja vijana. Washuke daraja, sawa eh? Na pointi 3 tuchukue, na vile vile wapokonye yani kama kanuni zinavyosema au uongo, lazima ushuke daraja mzee wangu.
Siku zote kwamba huyu ni mtani. Watani wangu hawa kidogo hawako sawa kiakili zao. Na ndio maana watu ambao wanaongoza wametumia mafuta ya kuwasha kutoka hapa hadi Bunju, Mo Arena. Mo Arena kule ni uwanja mzuri sana. Wamewasha mafuta, kumbe nilikuwa sijui kwamba sio wameenda kumtafuta Sunani, ila walienda kushangaa uwanja wa Mo Arena. Uwanja bora ni uwanja ambao uko vizuri. Kwa hiyo walienda kuangalia uwanja wa nani? Wa mabwana zao.
Umesikia ndugu waandishi wa habari? Huyu anasema tumechoma, ila kwa sisi wenyewe tuliokuwa tunajua kabisa nini tunachokifuata pale. Sisi hatujachoma, hatufikiri mafuta tumetia kwa gharama zetu wenyewe.